Kila mtu ashinde mechi zake. Na cha pili ni changamoto pia kwao. Inawezekana wanapitia kipindi kigumu, labda bado mambo hayajaenda sawa, lakini naamini pia na yenyewe ni klabu kubwa, ina nafasi ya kuweka wawekezaji na watu wakaingia kwenye mabadiliko kama yale, kwa sababu kikubwa ni mtaji wa mashabiki. Sasa kama mashabiki unao, sababu wanasemaga siku zote msanii, mwanasiasa, klabu, mtaji wake ni mashabiki. Kwa hiyo ukishakuwa na mashabiki lazima ukae chini na wafanya nini mashabiki wangu. Kwa hiyo klabu pia watani lazima wajipange, wakiamua kwenda na structure kama ya Simba, nafikiri taratibu taratibu watajifunza.
Na kuelekea mechi ya tarehe 4 wanaizungumziaje Simba na
Tushashinda, naelewa. Zikipungua sana goli 3. Yeah. My prediction ni goli 3.
Yanga? Imekuwa dhaifu sana
Nafikiri matatizo mengi. Kwanza tuwape pole kwa kufiwa na mdhamini wao,
mzee baraza la wazee.
mwenyekiti wa baraza la wazee Mzee Akilimali. Lakini pia watani wetu, Mwenyezi Mungu amweke mahala alipomwandalia. Lakini kikubwa zaidi wajipange. Tarehe 4 hamna mambo ya nani ya kubahatisha. Yaani itakuwa 3.
Mimi nafikiri waangalie na kujifunza, they should watch and learn. Hizi sio hatua za kubeza, tunaweza tukabezana kama kawaida kwa sababu ndo mpira, 80% na kwenda juu ni banta, ni mautani. Kwa hiyo tunaweza tukabezana kwa sababu utani ndo sehemu ya mpira wenyewe, lakini hizi ni hatua ambazo zinatakiwa kuchukuliwa. Ndugu zetu wanatakiwa kufanyia kazi, probably wasifanye kama ambavyo tumefanya sisi kama Simba, lakini wakaja na idea za namna hii kuhakikisha klabu inajitegemea, inakuwa inajitosheleza kwenye njia zake za mapato na sio tupitishane mabakuli kila siku. Ina turn off. Na kwa klabu zenye mtaji mkubwa wa wapenzi na washabiki kama Simba na Yanga hazikutakiwa ziwe zinapitisha bakuli namna hii. Ndio unawachangisha watu, hili ndio bakuli la kisomo.